Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ya tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Nikukaribishe tupate kujuzana yale yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo kitaifa na kimataifa, na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kudodosa habari za michezo hapa nchini kwetu Tanzania. Tutakwenda kuangalia tetesi za soka na tetesi za usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba, bila kusahau ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini kubwa zaidi ndani ya kikosi cha Simba, ishu ya usajili wa Joshua Mutale, lakini pia Derrick Fojo kutoka katika klabu ya Medeama Football Club, na ishu ya kumbakisha Chama ndani ya kikosi cha Simba. Mpaka sasa wanaambiwa viongozi wa Simba wapo nchini Zambia huko kwa ajili ya kufanya maelewano, kufanya majadiliano na Clatous Chota Chama. Lakini pia ndani ya kikosi cha Yanga unaambiwa Yanga nao wanahaha kwa ajili ya kumbakisha Diarra pamoja na Stephane Aziz Ki ndani ya kikosi hicho. Tutakwenda kuangalia nini ambacho kitajiri. Lakini pia usajili mpya wa kikosi cha Yanga unaambiwa tayari wameshamdaka winga huko Mrisi wa Skudu Makudubela pamoja na Augustine Okla, ambao wote wameshindwa kufanya kile ambacho walitegemea watakifanya na watakwenda kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na kule habari za michezo kimataifa naambiwa Manchester United wametajia bei ya De Ligt, Mholanzi huyu kama wanamhitaji. Lakini pia ndani ya kikosi cha Chelsea nao wameendelea kufanya usajili wao kuelekea msimu wa 2024 2025. Haya ni machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza siku hii ya leo. Kikubwa kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na gazeti la za Spoti, habari kubwa anakuambia Yanga kambi Ulaya, kila kitu kimekamilika. Ibana, mabingwa wa tatu mfululizo wa NBC Premier League da Young African unaambiwa kambi yao msimu huu haitakuwa Avic Town tena kama msimu kadhaa iliyopita. Safari hii wanakwenda Ulaya kwa ajili ya kujiweka sawa kwa msimu wa 2024 2025. Simba nao kama kawaida yao wanaambiwa kambi yao wanakwenda kuweka barani Ulaya. Tuandikie maoni yako. Je, kambi zinazoenda kuwekwa nje ya Tanzania, nje ya Afrika, unafikiri zina manufaa gani kwa vilabu vyetu kuelekea katika msimu mpya? Lakini pia Feitoto kuja kivingine msimu ujao. Huyu ni Feisal Feitoto ambaye amehusishwa sana kujiunga na kikosi cha Simba, huku Azam wao wakitaja bei yake kwamba ni bilioni 2. Unaambiwa msimu ujao anasema anakuja kivingine Mzanzibari huyu kuelekea sasa kuyasaka mataji, kwa sababu tangu aondoke ndani ya kikosi Yanga msimu huu hajapata taji lolote. Kwa hiyo kipaumbele chake kikubwa ni kuhakikisha anapata mataji. Kwa hiyo atakuwa wapi? Nafikiri atakuwa sehemu ambayo itakuwa ni rahisi yeye kupata mataji. Lakini pia ligi kuu Zanzibar tamati Juni 21. Simba ya winda vifaa vipya kimya kimya. Unaambiwa klabu ya Simba inawinda vifaa vipya kimya kimya, huku mpaka sasa dili la Joshua Mutale kutoka Dynamos ya pale nchini Zambia unaambiwa limekamilika. Wakiwa huko huko nchini Zambia, unaambiwa kikosi cha Simba kimeendelea kutafuta nyota wengine wazuri ambao wanakwenda kuisaidia timu hiyo msimu 2024 25. Lakini Kane aipa England ubingwa Euro 2024. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti habari kubwa juu kabisa nakwambia Simba yamgeukia Mzambia. Huyu ni Joshua Mutale ambaye mpaka sasa unaambia viongozi wa Simba wapo huko kukamilisha dili lake. Lakini wakiwa huko kukamilisha dili la Joshua Mutale, wanaambiwa tayari ameshakutana na uongozi pamoja na Clatous Chota Chama kujadili hatima yake kuelekea msimu wa 2024 2025, kwamba Chama aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba au apewe mkono wa kwaheri, kama vile ambavyo taarifa zinasema kwamba Mohamed Dewji haamini kama Chama anaweza kaendelea kuisaidia klabu ya Simba, lakini Try Again yeye anaamini kwamba msimu mingine miwili zaidi Chama anaweza kaisaidia klabu ya Simba. Kwa hiyo wanakwenda kuzungumza naye kwa ajili ya ishu hiyo, kumbakisha ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie pia maoni yako juu ya hili. Unafikiri Chama ana misimu mingine miwili ya kuisaidia klabu ya Simba au hana msaada mwingine tena kwa kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 25 na misimu mingine? Kwa upande wa klabu ya Yanga nakwambia Yanga Sports Club yamficha winga mpya Aviki ni yule fundi wa faulo kigogo Yanga afunguka. Bwana, naambiwa Yanga wameshaanza usajili wao kimya kimya na wameshaanza kuwaficha baadhi ya wachezaji ambao wanafikiri endapo wakiwaweka hadharani wanaweza wakapinduliwa meza na wapinzani. Kwa hiyo unaambiwa mchezaji huyo ni winga, lakini pia ni fundi wa faulo, yani zile faulo ndani yeye anaziweka sana. Kwa hiyo tutegemee mazuri kutoka ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu mpya, huyu akiwa ni mrithi wa kina Augustine Okrah pamoja na Skudu Makudubela ambao nao pia ni mawinga, lakini walishindwa kufanya chochote ndani ya kikosi cha Yanga. Ninja DRC Congo kule sio mchezo. Huyo ni Shaibu Ninja, amecheza ligi ya Congo, anakuambia kule sio mchezo ligi yao. Lakini pia Euro siku ya leo ni Romania dhidi ya Ukraine majira saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Allianz Arena. Na gazeti la za Sports kama nilivyokujuza hapo mwanzo, anakuambia Yanga kambi Ulaya, kila kitu kimekamilika, Feitoto kuja kivingine msimu ujao. Lakini pia Simba ya winda vifaa kimya kimya na England aipa Kenya aipa England ubingwa Euro 2024. Lakini gazeti la Uelekeo habari kubwa anakuambia biashara ya shambulio wa Tabora. Ilikuwa ni mchezo wa playoff wa kucheza msimu ujao ligi kuu Tanzania bara. Unaambiwa viongozi wa Biashara United wameweza kushambuliwa pamoja na basi lao ambao walitumia katika safari siku hiyo, wameshambuliwa na watu wasiojulikana, lakini wengi wanajua hawa ni wapenzi na mashabiki wa timu ya Tabora United. Na dakika 90 za mchezo huu zikamalizika kwa Tabora United kushinda goli 2-0. Kwa hiyo Tabora United tutaendelea kumuona msimu ujao katika ligi ya NBC Premier League. Lakini Mwinjuma, wananchi wanajua wanachofanya. Mzee Karume atajwa jina la Simba. Lakini Simba ya inayajenga na Chama Zambia bana. Chama kama nilivyokujuza hapo awali anakwenda kuyajenga na viongozi wa klabu Simba huko Zambia kuelekea msimu 2024 2025. Viongozi wako huko tayari kukamilisha dili la Joshua Mutale, lakini baadaye watakaa na kukamilisha dili la Clatous Chota Chama. Lakini pia gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa nakwambia Mwana FA, serikali imetenga zaidi ya bilioni 280 kwenye mchezo. Lakini Tabora United yasalia ligi kuu ya ichapa 2-0 Biashara United. Kwa hiyo aggregate inakuwa goli 2-1 kwa sababu Biashara yeye alishinda goli 1-0 katika uwanja wake kule Mara. Aziz Ki yupo sana timu ya wananchi. Wengi ambao walikuwa na hofu juu ya Aziz Ki, Yanga wamewathibitishia kwamba Aziz Ki yupo sana katika timu yao, huku akihusishwa na vilabu mbalimbali vya kule nchi za Kiarabu. Lakini gazeti la Zanzibar Leo habari kubwa nakwambia bingwa ligi kuu Zanzibar kitendawili, Feitoto ayahakikishia mataji Azam Football Club. Lakini Yanga yazindua kitabu cha historia. Gazeti la Habari Leo habari za michezo nakwambia Uholanzi yaifunga Poland, lakini Tabora United yabaki ligi kuu. Biteko ataka klabu kuepuka migogoro. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa nakwambia Deco ataka Rafinha abaki Barcelona, lakini Dewji ambakisha Ayub Lankred Simba. Mukoko Yanga bingwa tena 2024 25. Nyota huyo zamani wa Wanajangwani amesema kama klabu hiyo itabaki na wachezaji wake wote wazuri, basi hakuna kitakachozuia kubeba ubingwa msimu ujao. Lakini pia gazeti la za Sport habari kubwa nyingine anakwambia habari ndio hiyo, Sheikh Mansuri ahaha kumbakisha Guardiola. Manchester United yapewa bei ya De Ligt kwa ajili ya usajili msimu 2024 2025. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za mchezo siku hii leo. Tafadhali tuandikie ujumbe wako katika sehemu ya comment, nini ambacho unakifikira, lakini pia nini ambacho umekiona katika magazeti haya, hasa issue ya usajili ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia ndani ya kikosi cha Yanga. Tuandikie maoni yako, lakini pia usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia wa West TV. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kutufuatilia.